Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo hujambo, na tumai umzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili tuangalie mengi kwa kina katika kanda hii, kisha baadaye nitakuwa ni natamatisha chini ya dakika 10. Chama cha aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Uhuru Kenyatta, kimeanzisha mchakato wa kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto anang'olewa mamlakani. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, maana hiyo ndio inaenda kuunda msingi katika uchanganuzi haswa kwa kanda hii. Lakini kabla nizame ama niweke hiyo kanda hewani tusikize, naomba ikiwa unatazama utukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na wale ambao hawaja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Kulikuwa na hafla ya akina mama kutoka eneo la Gusii waliweza kupokelewa katika chama cha Jubilee. Na vile mnaelewa, aliyewapokelea sio mwingine ila tu katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Na katibu mkuu anapozungumza ni sauti ya chama, kumaanisha katibu mkuu wa chama cha Jubilee anaitwa Jeremiah Kioni. Kile anazungumza mkubwa wake ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta anaelewa ni kipi ambacho Jeremiah Kioni anazungumza. Sasa kuna kile ambacho aliweza kuzungumza na kutuma ujumbe, tusikize kwanza kwa sababu sauti yake itaunda msingi haswa katika kanda hii. Tumsikize Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Tumsikize.
Sisi tumekuwa mazungumzo na nimewasikia akina mama. Kenyans know the problems that are facing them. Hawana haja ya kukaa chini tena ati kusema tunakuja kukaa conclave kama vile nimesikia Raila akisema na William Ruto. We spent taxpayers' money yet again to say the same same things that were said by the TJRC report, Ndung'u report, Waki report, Kriegler report, BBI, hizo and NADCO, all those things are already documented. Bei ya petroli dunia mzima inaenda chini, and what was passed in the finance bill, one of it is the cost of this fuel levy increment. Waache kutuhadaa. Tulisikia Kiunjuri juzi akisema ya kwamba ati sisi tunashirikiana na UDA. Hilo ni jambo lilikatazwa na NDC yetu ya zamani. We have no relationship and there is no intended relationship in the coming days. Our concentration now is to campaign as a party within the coalition of the united opposition and campaign for our presidential candidate ambaye sasa anajulikana Fred Okengo Matiang'i.
Sauti hiyo ni ya Jeremiah Kioni. Baada ya mazungumzo kuhitishwa kufanywa hapa na pale, amesema mazungumzo hayatafanywa kwa sababu ni kupoteza hela, wastage of resources, na amesema ya kwamba hata mafuta bei iliweza kupandishwa kupitia finance bill ya mwaka 2025 na 26. Yeye ndiye anadai hivyo na kusema ya kwamba Jubilee has no any relationship with UDA. Yaani wamejiondoa kwa UDA na kusema ya kwamba wao wameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba yule ambaye anaenda kuchaguliwa sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i, kumaanisha hawaendi kumuunga mkono licha ya William Ruto na Uhuru Kenyatta wakati mmoja kufanya kazi pamoja ya kisiasa kati ya 2013 to 2022. Na vile kunaonekana sasa hivi Jubilee huenda ni chama ambacho Dr. Fred Matiang'i anaenda kukitumia kuwania kiti cha urais, na wameona yule ambaye atafanikisha shughuli ya kumshinda kupitia kura rais wa sasa sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i. Tusikize Jeremiah Kioni tena.
Na sisi kama Jubilee, yule ambaye tunauza kwa soko ya siasa, nani mwingine isipokuwa Fred Okengo Matiang'i? Na tuunganishe watu wote pamoja, tuhakikishe kwamba tumepata kiongozi ambaye atatutoa kwa zile shida ambazo tumeletewa na Kasongo, na ndio tuko hapa.
Umesikiza vile amesema, yule ambaye wanauza katika soko ya siasa sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i. Kuna sasa swali tunajiuliza, je, Matiang'i anaweza faulu kumuondoa Rais William Ruto? What comes under consideration is numbers. Kutangazwa kushinda katika kiti cha urais lazima upate 50% nyongeza moja kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kisha baadaye upate uungwaji mkono wa 25% kutoka kaunti 24 ili kutangazwa na tume ya IEBC kwamba umeshinda kiti cha urais. Kumaanisha hakuna vile aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee kushirikiana na chama cha UDA katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Wameanzisha mchakato kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Lakini na Rais William Ruto naye ameweza kusema ya kwamba yuko tayari kupambana na wale ambao ni wapinzani kwa debe katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Tumsikize.
Hata hawa wananisumbua na makelele makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera, ama kama sivyo, si namna hiyo. Sasa hawa watu wajipange vizuri, wacheni makelele ya bure.
Hiyo sauti ni ya Rais William Ruto, naye anaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba amechaguliwa kwa mara ya pili ili kuongoza hadi mwaka 2032. Je, kulingana na wewe, mrengo wa upinzani ikiwa utaongozwa na Dr. Fred Matiang'i, ama niulize swali ili niweze kupitia maoni yenu tujue ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa. Je, nani anaweza kuchaguliwa katika mrengo wa upinzani ili kushindana na Rais William Ruto? Nani anaweza kuchaguliwa ako na nguvu ili kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni, kwa sababu tuko na Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wengine. Utaniandikia ni nani ako na nguvu zaidi za kisiasa anaweza pambana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa, ladies and gentlemen. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen.